Wakisema tena kama wewe sio mchoyo, wasindikize tu na makofi namna hiyo. Yeah. Shiriki nao basi hata kwa vigelegele, shiriki hata kwa makofi, acha uchoyo rafiki yangu. Yeah. Mwaka yeah. Wanasema mwaka huu ni mwaka wa baraka kwetu sisi, tunakwenda viwango. Umeelewa hiyo? Yesu ni mwaka ya tena imani, tunakwenda viwango. Twende
Zile ndoto zilizokufa zitafufuliwa, yale maono yaliyopotea yatarejeshwa, haki zetu tulizoibiwa tutarudishiwa.
hey! Twende oh.
Mwaka huu sio tena wa kulialia, wale wenye njaa mwaka huu watashibishwa, wasio na kazi maofisini watapokelewa, hata dada zetu mwaka huu ni wa kuolewa.
Ah. Aha. Watainuliwa. Aha. Washangilie kwa makofi. Mkono juu namna hiyo mwaka huu, twende. Yes. Tunamalizia mwaka na Bwana na tunaanza mwaka ule na Bwana. Sema amen. Yeah. Yeah. Tunageuka wetu wakiendelea kusogea hapa pole pole bila pressure. Yeah. Tunakwenda viwango.
Wamekuja ili wakubariki, hawajaja mikono mitupu, mchungaji. Alafu ukiwaangalia kwa kuwatetea pia, ili niwe pamoja nao, ni wanafunzi, mchungaji, unawajua. Unamwona Gire ni mwanafunzi, unamwona Flora, unamwona Siaeli. Asilimia kubwa unaowaona hapa ni wanafunzi, lakini hawajanyamaza kwa ajili ya jambo hili. Wamesumbua huko nyumbani wazazi kama wanavyosumbuaga ada, ndivyo hivyo walivyosumbua zamu hii, ili wapate kitu kwa ajili ya kuleta madhabahuni. Alafu usumbufu wao ni hivi, kama wamesumbua nyumbani, wewe ukawaombea kwa muda mrefu wakafaulu vizuri, yaani ni maajabu na maajabu ambayo Mungu anayatenda wale walioko shuleni. Amina. Mungu amewatendea maajabu na maajabu, hata kwangu ametenda kitu ambacho nilikuwa sitegemei, nimeona. Nimeona kwa mmoja aliyetangulia, nimeona na kwa huyu. Mungu anaendelea kutenda. Na wao vijana walioko hapa wamesumbua ada, ni kweli, lakini umewaombea wakapata kibali, Mungu akawainua, anawaongeza hatua hadi hatua. Kanisa hili sijaona mtu ambaye amemtegemea Mungu alafu ni kijana anahitaji kusoma, Mungu akamwacha chini. Wote wameinuliwa, wameenda vyuo vikuu. Ni baraka za mtumishi wa Mungu anayeomba Mungu kwa ajili ya watoto hao, na tumeona. Alafu wanaenda wazima, wana afya, wanarudi wazima. Zaidi ya uzima wa mwili, wanaenda wakiwa na afya ya kiroho, wanarudi wakiwa na afya ya kiroho. Sijawahi kuona aliyekuja ameaibisha kanisa kutoka chuoni, kutoka form 5 na 6, kutoka form 4. Sijamwona aliyeleta aibu. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi na vigelegele vya shangwe. Inuliwe Yesu aliyetufanikisha. Amen. Si kwa akili zetu wala ujanja wetu, ni kwa neema yake tu tumeweza kutoa hii. Tuna 400,000 hapa mchungaji, 100,000. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Basi mchungaji atasema neno kwa ajili ya sadaka.
Mungu awabariki sana kwa moyo wenu. Kweli kama kuna watu ambao wamefanya ni nyie, maana kwa vijana kama nyie ipatikane 400,000 na zaidi, na kama alivyosema mama ambaye ndio katibu wenu, 400,000 kwa mwanafunzi, yani amejidhabihu sana.
Amen.
Na wale wengine ambao pia kazi zao zile ambazo wanatafuta wamejidhabihu sana. Mungu awabariki sana. Huo ni moyo wenu. Sasa mimi niwaombe, na mimi nitaendelea kuwaombea, nitasimama na ninyi. Naomba niwaombe.
Amen.
Hizi sadaka mlizozitoa Bwana zilindeni, kwa sababu hii ni dhabihu.
Amen.
Tai wanakuja, na tai wakija watakuja dhabihu yako. Linda dhabihu yako. Unapoenda chuoni, simamia imani. Unapokuwa unafanya shughuli zako huko mitaani, simamia imani. Watu waseme kabisa kweli kanisa la Petri vijana ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kuwaombea. Mungu awabariki sana kwa ajili ya sadaka zenu. Na Wazazi pia Mungu awabariki sana kwa kuwasaidia watoto vijana, kuwasaidia vijana kuwashika mikono. Mungu awabariki sana wazazi wote ambao wamehusika katika jambo hili, na kila mtu aliyehusika Mungu akubariki sana. Asanteni sana, mpaka na wanafunzi nasikia walichangia pia. Mungu awabariki sana wanafunzi. Mungu awabariki sana. Naomba muje huku wanafunzi, muje huku, maana nasikia nyie pia mmeshachangia, muje huku. Inakuwa ni baraka sana wakati tunawazoesha vijana kama hawa mambo kama haya, kwa sababu wanaenda kuwa watu wa ajabu baadaye. Katika jina la Yesu, nawaletea vijana hawa wote mikononi mwako. Wamejitoa kwa ajili ya kusapoti kazi na kunitia moyo katika kazi hii ya ufalme. Naomba uwabariki Baba, ukawape neema, ukawainue. Mungu wa uzima, wale ambao pia wamejiona kwamba ni duni, kwa kupitia sadaka hii sasa umefika wakati wa kuwainua na kuwafanya kuwa watu wa tofauti, watu watakaoketi pamoja na wafalme. Fungua milango Baba kwa ajili ya maisha yao. Wale wanaosoma utawapa neema ya kusoma mpaka kumaliza vyuo na hata kupata kazi au kujiajiri kwa namna yoyote vile ambavyo wewe umepanga, lakini iwe ni mambo ambayo yatakutukuza wewe, watu wakuone ndani yao kwamba Baba umewabariki watu hawa. Wale vijana ambao Bwana wanafanya kazi na wengine wamejiajiri, wengine wameajiriwa, naomba uwainue Baba, kutana na kazi wanazozifanya, baraka zako ziwaandamie, neema yako iwe juu yao, Roho wa neema awakalie, fungua milango kwa ajili ya maisha yao. Na wale ambao Bwana umefika wakati wa kuoa na kuolewa, kutana na mahitaji yao haya Baba, neema yako iwe juu yao, wakaoe na kuolewa katika jina la Yesu. Wafungulie milango mipana kwa ajili ya shughuli zao na kwa ajili ya maisha yao, usiwapungukie. Wabariki mjini, wabariki mashambani, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, wafunike kwa damu ya Yesu, baraka ziwaandamie na kuwapata. Nami naikabidhi chama cha CS mikononi mwako na viongozi wa CS mikononi mwako, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, mwazini na wote ambao wanahusika katika uongozi. Naomba uwabariki Baba kwa maono haya makubwa walio nayo. Naomba Baba wape watu wa kusukuma gurudumu hili pamoja nao, na neema yako ikiendelea katika uongozi wanaofanya. Ukibariki familia zao, bariki watoto wao, bariki nyumba zao katika jina la Yesu, na wakabidhi kwako. Bariki kanisa zima ambalo limehusika kwa namna yoyote, na vijana hao wa shule ambao wamehusika kwa namna yoyote, wabariki wote na kuwainua katika jina la Yesu. Amen. Mungu.